Nane Hesabu 18 11 18 mpaka 20. Musa alienda akamlilia Mwenyezi Mungu akamwambia Mwenyezi Mungu, hawa watu ambao umenipatia ni mzigo mkubwa. Mungu akaamua kumjibu, akamjibu akamwambia vipi mtumishi?
Inasema kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Ndio. Waambie jitakaseni nafsi zenu, ndio, nanyi mtakula nyama, ndio. Ni kama tu watu wa duniani wanalia kila siku, wanataka wale nyama, wamelia kabisa. Mungu alilia kujibu akasema, bibi, twende
Maana huko Misri tulikula na uheri.
huko Misri walikuwa wanakula nyama na uhieri.
Basi kwa sababu ya hiyo Bwana atawapa nyama,
Basi kwa sababu ya hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula.
nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu.
Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano. Ndiyo, ndiyo mtumishi, ndiyo, ndiyo mtumishi, achia hapo.
Dogo na
Ukiingia pale Zaburi 78:28, hapo Mungu amejibu mawazo ambayo wanadamu walikuwa nayo, wanataka nyama wale nyama. Mungu akasema sawa, nyama nitawapa. Zaburi 78:28 anasema vipi? Baada ya Mungu hapa nyama, nini kilichotokea? Twende 27, anzia pale tuendelee.
27. Akaonyeshea nyama kama mavumbi
Akaonyesha nyama kama mavumbi na ndege wenye mbawa wote akawapatia,
na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari.
kama aya alimwaga kwa wingi. Twende.
Akawaangusha kati ya matuo yao, kati ya matuo yao pande zote za maskani zao.
Akawaangusha, ndio, pande zote za maskani zao, walikula na kushiba.
Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani.
Ndio,
Hawakuachana na matakwa yao,
ndio mtumishi. Inamaanisha Mungu alijibu maombi yao, sivyo? Mungu alipojibu maombi yao akasema, mmelia sana, hata niwape nyama mle. Lakini nini kilichotokea baada ya kufanya hivyo? Mtumishi, enda kiasi tuone nini kilichotokea, kwa maana watu walikula nyama wakashiba, wakanona tu. Watu wanapokula nyama mnanona kunona, mnashangaa ni nini? Unajua kuwa kunona je ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Inaendelea kusema vipi?
ila chakula chao kikali ki vinywani mwao.
Ndio.
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao. Mungu mwenyewe sasa amekasirika.
akawaua waliokuwa wanono,
Akawa wote waliokuwa wanono, wewe unakula nyama, unafikiria tu kula nyama ili uweze kunenepa. Mungu amekasirika na watu aina hiyo, na afanya nini? Anawaua. Hasira yake imewaka kabisa kuwaka. Twende
akawaangusha chini vijana wa Israeli.
akawaangusha chini vijana wa Israeli. Unashangaa watu kutoka Israeli wengi wanafikaje wachache katika mji wa Kanaan. Tuendelee mtumishi. Nadhani niseme chakula kipi ambacho watu wanafaa kula. Ezekieli. Je, Mungu ametupa nini tuweze kula? Ezekieli 4:9. Mungu ametupa chakula kipi tuweze kula?
Inasema pia ujipatie ngano
Ndio. Wewe mwanadamu ujipatie ngano na shairi na kunde na ndengu na mtama na kusementi, vyote katika kiwango kimoja, ukajifanyia mkate na vitu kwa vitu hivyo
na shayiri na kunde na ndengu na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo, kwa kadri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula.
ubavuni mwako. Mtumishi, achia pale. Mwenyezi Mungu ametupatia chakula ambacho tunafaa tukile. Mtumishi, nilikuwa hapa zuri nipatia muda ila nitaachia hapo. Kwa hivyo unaposoma pia Danieli inaeleza chakula kipi ambacho wana wa Mungu walikula. Walipopewa chakula cha mfalme wakasema, kichwa sisi hatukitaki, sisi tunakula kiketu. Kwa hivyo mtumishi, kwa hivyo maana muda ni mchache, nitaendelea kesho kuanzia pale nimalizie kiona kwa kipengele kingine. Nashukuru sana kwa waliosikia, na ile na swala inaweza leta inaweza jibiwa kesho, kwa maana bado muda tunao kesho, na tutaendelea hapo ambapo tumeachia. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni, ni asante kwa maana umeanza kujifunua mwenyewe ukieleza wana wako ni vipi wanafaa wawe na lishe bora katika maisha yao. Ulituumba ili tusiweze kuangamizwa na magonjwa, Lakini vyakula ambavyo vilivyomo duniani vimekuwa na magonjwa mengi, vinafanya maafa yanakuwa mengi. Mungu uweze kutufunulia zaidi, tuweze kuelewa chakula kipi basi sisi wanadamu tunafaa tukitumie, kiweze kutupatia afya, kiweze kutupatia mwili wenye ambao unaweza kudhibiti magonjwa, na kiweze kuwa chakula ambacho kitatupatia motisha kutenda ambayo wewe unataka katika amri zako. Itaweza kutendeka vipi? Acha Mungu azidi kujifunua kuanzia hapo kesho katika kipindi kama hiki kesho, na kipindi ambacho kinakuja cha Bible Study Mfalme, acha Roho Mtakatifu aweze kunishikia yule ambaye anaenda kusimama mbele yako ili aweze kueleza wana wako nini ambacho unakitaka kiweze kutendeka. Acha mapenzi yako yaweze kutimika, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba hata kuamini.
Amen.
Amina.
Asante mtumishi.
Sasa acha niwekee hapa, acha nimwekee wimbo yenye anasema hivi. Acha nimwekee wimbo anasema nimwekee.